Biashara ndogo ndogo kwa kweli ni watu ambao wanahitaji kusaidiwa sana. Kwa hiyo kwa kuweza kuwajali wakaweza kufanya biashara zao kwa kupitia mitandao, naona watafanya biashara zao na zitawakuza mitaji yao, lakini pia zitatuletea matangazo makubwa ya kuonyesha bidhaa halisi inatoka wapi, kwa sababu hapa katikati pamekuwa na watu wengi ambao wanakuja kuchukua biashara Machinga Complex, lakini wanapeleka mahali pengine, wanaweka viatu vya Kimasai, wanaweka mikanda, wanaweka kompyuta, wanaweka mabegi, batiki. Wanasema kwamba hivi ni vitu ambavyo wanatengeneza kwa mikono yao, lakini wajasiriamali walioko Machinga Complex ndio ambao wanatengeneza kazi za mikono yao wenyewe.
Kwamba mara nyingi sana hasa biashara zetu za batiki zinatangazwa na wale watu ambao sio walengwa, ambao hawatengenezi batiki, wananunua kwetu, lakini wanarusha kwenye mtandao kwamba wao ni watengenezaji. Sasa ilivyokuja hii, tukasema hii ni fursa kwetu wafanyabiashara wa machinga.
Tukiwa na biashara ya mtandaoni itatusaidia sana sisi, hasa akina mama batiki. Baadhi yao wakina mama wanakuja wanadai kwamba wao ndio wanatengeneza batiki, lakini wanakuja kwenye soko letu la Machinga Complex na kuchukua batiki zetu, kupiga picha na kurusha mtandaoni, wakisema kwamba wao ni watengenezaji wa batiki, na la sio. Watengenezaji wa batiki ni sisi akina mama ambao tuko hapa Machinga Complex.
Ya kujua tunaingiaje huko, tunawekaje huko, lakini tunaepukaje utapeli au ule wanaita nini, ukanjanja, si ndio sahihi? Ujanja ujanja, maana unaweza ukampelekea mtu mzigo usipate malipo yako, anaweza akatoa mtu malipo asipate mzigo wake. Kwa hiyo yote haya tunatakiwa tuyaangalie.